Wasiwasi unazidi kuibuka miongoni mwa washauri nasaha kutokana na ongezeko la afya ya akili katika maeneo ya kazi, wakisema kuwa hali hiyo inaathiri sekta tofauti. Mkurugenzi mtendaji wa chama cha ushauri nasaha na kisaikolojia nchini, Rachel Kiaritha, amebainisha kuwa usaidizi unaotolewa bado hautoshi ikilinganishwa na ongezeko la mahitaji ya usaidizi wa kisaikolojia miongoni mwa wafanyakazi. Amewahimiza waajiri kukuza usawa wa maisha ya kazi kupitia mipangilio rahisi ya kufanya kazi na programu za kujitunza zinazolenga kuboresha ustawi wa wafanyakazi.
I sink into alcohol. Again, I'm saying, hata hawa wa ng'ombe.
One of the things that is very difficult is balancing work and life. We still need to be very deliberate and intentional in coming up with programs that will enable the workers to deal with their mental well-being.
You find that people are still experiencing mental health challenges, and that's why there are high rates of suicide cases, a lot of violence, a lot of abuse, and these are things that can be managed when we have enough personnel to deal with these challenges.
Have people reporting or failing to come to classes. They fail to meet the threshold of either sitting for an exam or sitting for one and failing. Let's hold together. Let's not drop them.